Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free.
Nje ndugu zangu, hapa ni kwa nje, Dome of Rock. Hapa ni kwa nje kabisa. Hapa mfalme wa Jordan nadhani King Hussein alitengeneza hiyo jiwe ile pale, ni dhahabu tupu pale, ni dhahabu tupu. Allahu Akbar, msikiti mzuri kwelikweli. Humu ndani ambaye sio Muislamu haruhusiwi kuingia. Unamuona huyo bwana, huyo ni mlinzi, huyo ni Palestina huyo. Humo ndani kwenye koti ana kila kitu. Ukiingia hapo anakuhoja, anakufanyia interview, anakuuliza we ni Muislamu, soma sura fulani, soma sura fulani. Mimi wamenifanyia interview. Huu wote ni Masjid al-Aqsa alladhi barakna haulahu. Eneo lote hili ni takatifu ndugu zangu. Ugomvi wote wa Israel na Palestina ni hili jengo hili hapa, ndio jengo, mtihani mkubwa wa umma. Tukiliachia ili wakalichukua watu, laana kubwa. Tuwaombee sana wa Palestina ndugu zangu. Palestina wanafanya kazi kubwa, wako hapa watu wanakufa. Tumelala hapa katika hoteli moja usiku, ni risasi tupu, tunasikia risasi, mabomu usiku hapa. Allahu akbar. Mnaona wazungu wako hapa wapiga piga picha, watalii wengi kwelikweli, watu wanakuja hapa wengi, linuriyahu min ayatina, waweze kuona ukweli wa dini ya Kiislamu. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hapa nilipo niko Masjid Aqsa na humu ndani nimo ndani ya Dome of Rock. Hapa ndipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamfunga Burak nje ya au mbali kidogo na katika ukuta wa Masjid na katika nguzo iliyopo katika Masjid Aqsa, akapanda hapa katika jiwe hili mnaloliona hapo. Hilo ndilo jiwe alilolipanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaelekea Miraji kwenda kwa Allah, akawa amepewa kuswali kutwa mara tano pamoja na mambo mengine kama mnavyofahamu kisa cha Miraji. Allah anaposema subhanalladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Hapa ndipo Masjid al-Aqsa na hili ndilo jiwe jamani. Hapa ni ndani kabisa ya Dome of Rock, ni ndani humo. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah katujalia tumeingia humu. Kwa kweli ni neema kubwa hii. Hii ni neema kubwa ambayo hakuna anayeweza akaipima uzito na gharama hii ambayo Allah ametujalia. Alhamdulillah. Hili ndiyo jiwe hapa ndipo ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Kwa hivyo inshallah Waislamu ni muhimu kuja. Hili lote ni eneo ni ndani humu ndani ya Dome of Rock. Hapa ndo pa kuingilia, unashuka moja kwa moja ndani katika hili jengo, unashuka ngazi ni chini. Wakati unashuka unakutana na hili jiwe hapa. Hapa pameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapa ndipo Mtume, na hili ndilo jiwe. Hili ndilo jiwe. Unaona nimeshika kwa mkono, ndio hili. Hili ndilo jiwe lenyewe. Alhamdulillah. Thumma Alhamdulillah, Mungu amejalia mkono wangu Ustaz Hamza nimelishika hili jiwe. Ndipo hapa Mtume alipopanda jiwe hili akaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wametengeneza sehemu ya chini hivi, niko nashuka ngazi, nashuka ngazi kabisa. Huku chini ndipo Waislamu wameandaliwa sehemu ya kuingia na kusali msikiti. Kuta ndugu zetu kutoka Japani, sehemu mbalimbali wamo humu ndani, kila mmoja anamuomba dua Allah tabaraka wa taala ili aweze kumfanyia kheri kubwa. Wallahi ndugu zangu, neema kubwa, neema kubwa hii tumejaliwa na Allah. Subhanallah, hatuwezi kuipima, hatuwezi kueleza namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu akatupa hii neema. Hii ndio Dome of Rock, ndio penyewe hapa, ndio jiwe lenyewe hili jamani, ndio jiwe hili Mwenyezi Mungu. Sasa mimi narudi juu, napanda kama nilivyoambia. Ukiwa unapanda unaingia unakutana na geti letu hili. Hapa ndipo penyewe ndugu zangu, hapa ndipo penyewe. Historia na ulimwengu mzima, vita vyote vinavyoendelea marhama ni kwa sababu Wayahudi wanalitaka hili, Wayahudi wanalitaka hili jiwe, wako radhi kuua watu wote duniani ili waweze kulichukua hili jiwe waweze kutekeleza. Hapa ndipo Wakristo wanapoamini, Wayahudi samahani, wanapoamini kwamba Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alimchinja mwanaye Ishaka. Kwa mujibu wa Uyahudi, Ishaka alichinjwa hapa. Kufuru kubwa hiyo, na kinyume kabisa na Qur'ani na Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ugomvi wote wa Israel na Palestina wanagombea jiwe hili, na wallahi bado limo ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi kuingia humu ndani mpaka uulizwe kama ni Muislamu. Kuna mlinzi yuko pale nje, unaulizwa kama wewe ni Muislamu, na uulizwi tu kwa kutaja jina, unasoma Suratul Fatiha na anakuuliza na kwambia maneno fulani, tamka kalimatu tauhid, soma sehemu fulani katika Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, kama hujui kusoma Qur'an humu ndani huingii, kwa sababu unafanya interview kwanza. Unafanya interview kwanza mpaka uweze kusoma lugha, usome Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an humu ndani huingii, ndugu zangu. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi. Si ndugu zanguni, hawa kuna mabinti wengi humu wa Kipalestina wanaondoa wanafanya usafi humu jamani. Hapo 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 ndipo penye jiwe pale, hapo ndio jiwe lenyewe. Na mimi natoka ndugu zangu, natoka nje sasa, natoka wallahi. Allah tabaraka wa taala ni mkubwa, fasiru fil ardhi. Allah tabaraka wa taala ni mkubwa ndugu zangu, ni mkubwa sana. Uislamu ni neema kubwa. Mimi nimeona mwenyewe kwa macho yangu, Uislamu ni neema kubwa, neema kubwa. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Humu ndipo penyewe ndugu zangu. Mungu atujalie na tena huyu bwana anafanya usafi, kuna mabinti wapo humu wanafanya harakati mbalimbali za kuhakikisha mtu ambaye sio Muislamu humu haingii. Sehemu zingine wanaingia, lakini humu ambaye sio Muislamu haingii. Walillahi alhamdu. Kuna maneno hapa naona tuyasome sote kwa pamoja. Maimuna asked the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O Messenger of Allah, tell us about Jerusalem. He said, Jerusalem is the land of the gathering and the resurrection. Go there and pray in it for one prayer. In it is the equivalent of 1,000 prayers in other places. Maimuna asked, what if you cannot reach it? He said, then you can send a gift of oil to light its lanterns. For he who does this is as if he had traveled to it. Hayo maneno ya Maimuna radhiallahu anhu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuhimu wa hapa. Hadithi sahihi. Swali la Msikiti wa Maka na Madina, karibu msikiti wa Maka na Madina. Hii ndio hadithi ya haya maneno yamo ndani humu, nyuma ya hiyo haya maneno ndio lilipo jiwe, ndugu zangu. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hi.
Hi.
Morning.
Good morning.
How is my name is Hamza. How is you?
Ah, why?
I'm from Tanzania. Where are you from?
Madagascar.
Madagascar.
Yeah.
Are you a Muslim?
No.
No, you are not a Muslim.
No.
One day, inshallah, you'll be a Muslim, inshallah. This is the Dome of Rock. Have you seen it?
Hello. Yeah.
Mashallah. That is Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa. Bye bye.
Bye.
Inshallah. Naona nilikuwa naongea na mtu katoka Madagascar. Sio Muislamu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Hapa ndipo kwenye Dome of Rock. Inshallah Mungu akijalia. Huyu ni Orthodox huyu. Huyu hapa Orthodox huyu. Orthodox huyu. Assalamu alaikum. Hi.
Salam alaikum.
My name is Hamza.
Ah, where are you from?
I'm from Tanzania.
I'm Tanzania. Ah, we are passionate there in Tanzania.
Yes. You pass in Tanzania.
Yes, in Tanzania.
Are you a Christian?
Yes, I'm Christian, yes.
Orthodox?
Yes, I'm Christian all.
Ah, I love you so much.
Okay.
I love you. I love you too.
Yeah, God bless you.
Yeah, bye bye. Bye bye. Umeona huyu? Allah amemkutanisha huyu Orthodox. Huyu hapa. Ya Orthodox ya Rumi. Au Rumu. Rumu. Hi.
Hello.
Morning.
Good morning.
My name is Hamza. What's your name? My name is Hamza. I'm from Tanzania.
Hello. My name is Noemi.
Noemi.
Yeah.
Okay, from
Germany.
German.
Yeah.
Mashallah. It's your first time to be here.
Yes.
Okay. Welcome.
Have a nice day.
Okay. Fine. German. Zungu. Hawa Japani. Japani hawa Japani. Kutoka Japani. Kuja kutembelea msikiti. Tembelea msikiti. Msikiti Masjid Aqsa. Huu ndio msikiti tumepata salati alfajiri hapa. Hapa. Pata fajiri. Salati alfajiri. Naipata hapa inshallah. Sasa hapa ngoja niwavutie hao. Ngoja niwavute, ngoja niwasogeze. Naona vyuma vitupwa au Waisraeli, au askari wa Israeli. Leo wako wachache au askari wa Israeli hawa. Kufanya mchezo tu hapo, wamejaa mabomu nini kila kitu hapo wanakung'uta. Subhanallah, tunamuomba Mungu atupe nusra, tujalie ushindi, tushinde, tuchukue ardhi yetu, tufukuze kufuru yote iliyoko hapo. Hi. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Are you a Muslim?
Muslim.
From where?
Abu Ghosh.
Abu Ghosh.
Abu Ghosh.
Where is Abu Ghosh?
In Jerusalem.
In Jerusalem. You are living here?
Yeah.
Are you Palestinian?
Yeah.
MashaAllah. May Allah bless you, inshallah, for protecting this area.
You?
My name is Hamza.
Ah, Hamza.
Yes, I'm from Tanzania. Tanzania, you know Tanzania? Around Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro? Highest peak in Africa.
Ah, South Africa.
Yeah, yes. Africa, Africa, yes.
Africa, Africa, oh, South Africa.
Africa. No, Africa is East Africa.
Yeah, East Africa.
Welcome.
Thank you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Bye bye.
Bye.
Unaingia sasa masjid. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Humu ndimo ndani Masjid Aqsa. Huu ndio Masjid Aqsa ndani. Hapa Mwenyezi Mungu anasema fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bighulam anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Mihrabi hapa, hadha mihrab. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Jamaa, hapa ndipo kwenye mihrab. Nabiullahi Zakaria kwa ameswali hapa, Malaku Jibril alayhi salatu wassalam akamshukia akampa habari kwamba atapata mtoto Yahya kama alivyokuwa ameomba dua. Alhamdulillah, nimo ndani ya Masjid Aqsa ndugu zangu. Allahu akbar. Sasa tufanye mpango wa kuja huko kuangalia ishara za akhiru zaman, zote ziko hapa. Yote tunayojifunza akhiru zaman, wallahi mimi nimeyaona. Nilikuwa naongea tu naongea tu, sasa nimeona. Subhanallah, Allahu akbar. Natoka nje, kutokea nje. Kuna video moja ya darasa la namba 3 nilionyesha namna Aqsa mabomu yalivyokuwa na kung'uta kwenye mlango huu.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam, kaifa hal?
كيف حالك؟
Alhamdulillah.
Welcome.
Welcome you too.
شو الأخبار؟
What's your name?
محمد.
Muhammad. My name is Hamza.
حمزة.
Yes.
السودان؟
No, from Tanzania.
تنزانيا. Welcome.
Welcome, welcome to Palestine.
كيف حالك؟
Tanzania.
صالح and صبحي.
Saleh and you?
Welcome to Jerusalem.
صبحي. صالح.
From where?
Palestine. Palestine.
Palestine.
We are Palestinians.
Yes.
Yes.
Allahu Akbar. May Allah bless you for protecting this house.
الله أكبر.
Welcome.
Welcome. Welcome.
Allah bless you so much.
This is my hobby.
You sorry?
This is your home.
Yes, it's our home.
Home, yes, home.
Wallahi. Alhamdulillah ala ni'matil Islam.
Alhamdulillah. Welcome to Palestine and Jerusalem.
Yes. So you are coming to pray or you are visiting?
Visit.
Visit.
Visiting. Where do you live?
We are can't coming
Nablus, city Nablus.
City Nablus.
continue.
Nablus.
Okay, mashallah. May Allah guide us.
Welcome.
Yeah.
Yeah, goodbye.
Bye. Inshallah.
أهلا وسهلا. السلام عليكم.
Nice to meet you. No, utamu wa Uislamu bwana. Inna akramakum inda Allah atqakum. Mambo ya rangi hapa hamna, watu tunapendana kwelikweli. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aqsa kuna juu na chini. Msikiti wa Aqsa huko juu, huko juu kuna njia nyingine, kuna njia kwa chini. Huu msikiti ni ndani, msikitini kwa ndani. Assalamu alaikum. Are you? So this is the ground, underground mosque.
Yes.
Okay. Is it big inside? Let me go see. My name is Hamza. I'm from Tanzania.
ما شاء الله، أهلا وسهلا، ما شاء الله تبارك الرحمن.
MashaAllah. MashaAllah. Alhamdulillah. Niko ndani ya Masjid Aqsa kwa chini. Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Nimo ndani.
Ndani huu ai ni kwa chini, yani niko chini, niko juu, huko ni juu, huko ndiko kuna mihrab, tutakuja tutapaona. Maktabi ya library ya vitabu, huko kwenye library. Mimi sitaki kuingia huko. Library ya vitabu, nataka kusoma, tunaswali bwana. Neema kubwa kuingia humu. Sasa narudi natoka nje. Nikishatoka nje, subhanallah, neema kubwa kuwa hapa. Alhamdulillah, neema kubwa ni
Palestine, tomorrow will be free. Palestine, tomorrow will be free.